Facebook. Tupo live ni Lulu FM Radio pale kwenye tovuti kwetu www.lulufm.co.ke. Yani tuko live, usikosee ukasema mimi napitwa, oh, sijui sida unasumbua, frequency analeta mseo. Nilifunzwa na mama moja tukamhoja hapo wakati mmoja, wakati wa hangout, akaweza kusema kwamba mswere inamaanisha nini? Fujo, sijui siasa hivi. Unaona, mimi ni mwanafunzi mzuri jamani. Mimi ni mwanafunzi mzuri, munipigie makofi. Sijui wapo pia wewe kama pale ulipo wewe ni mwanafunzi mzuri, tukisema tunasikia. Basi rafiki. Nataka tuweze kuzungumzia jambo moja hapa pale nyumbani. Tunaelewa kwamba kuna vitu kadha ya kadha huwa vinafanyika pale nyumbani. Mojawapo ni hizi minor accidents ama major accidents ambazo zinafanyika pale nyumbani. Kuna baadhi ya ajali ambazo zinafanyika pale nyumbani kwa ajili ya utepetevu wetu sisi wenyewe. Hatuzingatii mazingira yetu yako vipi. Ikawa kuna habari moja ambayo iliweza kunigusa pale, ingawa hatutakuwa tunaizungumzia hiyo habari, tunajizungumzia sisi wenyewe. There is need to renovate some of our buildings ambazo zipo kwenye hatari ya kuweza labda kuporomoka. Ukiona kama kuna cracks pale, kuna haja ya wewe kuweza kutengeneza hizo cracks. Tunapozungumza hata tunaona kwamba State House itakuwa renovated. Walikuwa wanazungumzia kuhusiana na State House kuweza kuwa renovated at 86 Kenyan shillings. Yani those are millions of money, Kenyan shillings. 86 million Kenyan shillings. Hiyo tu watakuwa na renovate, na waliweza kuwa wanasema kwamba watakuwa na equip na some machineries pale, specialized plants. Na hiyo ni State House ya Nairobi pale. Kuna ile ya Sagana ambayo pia itakuwa renovated, na kuna ile wataweza kurefurbish ile ya Nakuru na ile ya Mombasa pia, hii hapa Mombasa ambapo itakuwa na cost price ya 86 million. Wachana na hiyo, tusiangalie gharama, tuachana hata na hiyo story, ambapo najua hii tu ni kuweza kuzuia shida ndogo ndogo na pia kurembesha hali. Sasa mimi nakuja kwako wewe rafiki ambaye mimi na wewe tunashinda pale nyumbani. Kuna baadhi ya ajali ambazo tumeweza kupata, wenzetu wameweza kuvunjika miguu, mikono ama hata kujiumiza na kuweza kupata trauma ya kichwa kwa ajili ya kujigonga chini. Kuna zile spills za maji, unapata maji imeweza kumwagika ama zile liquids zimeweza kumwagika, mtu anateleza chini, wengine imepelekea mpaka maafa. Kuna wengine ambapo hizi electronics hawajaziweka safe pale kwenye nyumba, wameziweka kiholela holela, nyaya ziko kavu, yani ziko wazi, hazina ile plastic ambayo huwa juu ili kuweza kuzuia iwapo umeweza kushika na your naked hand, ikawa kwamba huwezi kupigwa short pale. So nataka tuweze kuzungumzia hili swala rafiki la hizi ajali za pale nyumbani. Ndiposa nakuuliza asubuhi ya leo, ni ajali zipi zinaweza tokea pale nyumbani na ni hatua gani za usalama zinapaswa kuchukuliwa? Je, unazijua? Ambapo kuna ripoti ilikuwa inasema kwamba ajali nyingi siku hizi zinafanyika nyumbani. Vifo vingi vimetokana na ajali za nyumbani, ambapo inapelekea mwisho wa siku watu wanatumia gharama kubwa kwa matibabu kutokana tu na ajali ndogo. Mtu anapita anaona labda kumemwagika some oil mahali, mtu anapita tu anaiangalia anasema nitapanguza baadaye, sitaki nichafuke sasa, wacha nimalize kitu fulani kwanza. Anatoka kule ameshikilia maji moto chini pa. So rafiki, ni ajali zipi zinaweza kutokea pale nyumbani na ni hatua gani za usalama zinapaswa kuchukuliwa pale nyumbani? Nitakuwa nazungumza na expert mmoja ambaye anajishughulisha sana na masuala ya ajali za pale nyumbani na anafanya kwenye kitengo kimoja cha fire hapa mji wa Coast au Mombasani. Na tutakuwa tunajadili kuhusiana na hili swala la hizi ajali za pale nyumbani na jinsi ya kuweza kujikinga kutokana na hizi ajali ili tuweze kupunguza ajali. Sio rafiki, nambari ni 0727500511 ikiwa nambari ya SMS na WhatsApp, au uweze kunipigia simu kwa 0727499744.
Ikiwa nambari ya moja kwa moja. Haya basi rafiki, naja kwako pale nyumbani sasa. Ningependa uweze kunipa sikio sasa, sikio lako, kwa sababu huu ni ujumbe mtamu sana kwako wewe. Ni habari njema kutoka Sun King Greenlight Planet pale ambapo Sun King wanakuletea light, mwangaza pale nyumbani. So rafiki, kuna haja wewe kuweza kujipatia bidhaa hizi za Sun King kutoka Greenlight Planet, kama vile Home 60 ambayo iko na taa tatu za kuning'inia, redio na pahali pa kuchaji simu. Kuna Home 120 Plus ambayo inakuja na bulb 4, sensa ya mwendo, redio na pahali pa kuchaji simu. Sun King Pro ambayo ni taa moja, Sun King Boom ambayo ni taa na redio na ipo na pahali pa kuchaji simu. Unabebana tu nayo, kama ni kuweka kwa bag unaweka, Unaweza tembea na it's too mobile. Unaweza enda nayo mahali popote pale na ukaweza kuendeleza na shughuli zako zile ambazo unahitaji. Kwa kweli ambayo unahitaji television pia zipo. Home 400 ina TV taa mbili refu na mbili zingine za kuning'inia pamoja na sensa ya mwendo. Ukinunua Home 400 unaweza kuwa na mwangaza wa kutosha kwa nyumba yako yote, ikamulika bedroom, master bedroom, kitchen. Una shida gani jamani? Home 600 ni TV kubwa zaidi inayokuja na taa mbili refu na mbili zingine za kuning'inia na sensa ya mwendo. Unajiuliza vipi mimi hizi bidhaa za Sun King naweza lipia vipi kama hii Home 600, Home 400 niweze kulipia? Sina uwezo wa kuweza kulipia yote kwa pamoja. Basi rafiki, mambo yamerahisishwa sana na Sun King pale, ambapo ndani ya Sun King rafiki, unaweza kujipatia bidhaa za Pro ambapo nalipia tu mwanzo 5000. Hiyo ni cash, unapata huu mzigo. Haya, ukisema unataka kulipa polepole 400 Kenya shillings, hiyo ni ya kuanzia tu, alafu kila siku unalipa tu shilingi 15. Imagine shilingi 15. Kuna ile taya boom 6500, hiyo unalipa tu mara moja, na kama unataka malipo kila siku ni 500. Kama wewe ni mhudumu wa bodaboda, hii haiwezi kushinda. Kama wewe ni mama mboga pale, hii haiwezi kushinda. Kwa biashara yako pale unaweza jipatia light hapo tu ikamulika. Unajua mtu huvutiwa sana na mwangaza unaotoka, yani ule mwangaza wa kuvutia ambao haumizi macho. Ukifika pale sijui joto joto, hizi lights ziko sawa kabisa rafiki. So rafiki, unaweza wasiliana, ukaweza kujiwasiliana na Sun King, ndugu zetu wa Sun King pale kwenye kurasa ya Facebook. Unaweza fika pale Sun King, na Instagram ni Sun King Kenya, na unaweza piga simu kwa 0800 72 4878, 0800 72 4878 au star 305 hash, star 305 hash. Unajiuliza vipi naweza wapata wapi? Naweza wapata wapi hawa ndugu zetu wa Sun King? Basi kuna maduka ndani ya mkoa huku wa Pwani. Kilifi wanapatikana pale Kilifi Town next to Said KT Building next to Mogas Petrol Station. Malindi wapo maeneo ya Malindi Mall ni ya KWFT Bank Malindi Branch. Ganze pale Matano Manne Town Center na ambapo iko next to Vitengeni Primary School. Kwale ni Kwale Town pale Gatitu Building. Ukunda wako maeneo ya Mia Enterprise Building next to Total Petrol Station, na maeneo ya Lunga Lunga wako opposite Nexo Petrol Station. So rafiki, jipatie bidhaa za Sun King siku ya leo. Sola bora, maisha bora na Sun King.